Endelea kushuhudiwa katika chama cha Jubilee pamoja na kauli zilizoibuliwa kwenye mkutano huo wa wajumbe uliofanyika hapo jana. Clement, habari ya asubuhi.
Njema sana Hadia. Ni kweli kwamba hisia mseto zinazidi kuibuka hasa miongoni mwa wale wafuasi na wanachama wa kile chama cha Jubilee. Kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba kuna makundi mawili ambayo yamejitokeza. Kundi moja likiunga mkono ule mrengo wa Kanini Kega na wanasiasa wengine, na huku kundi jingine nalo likiunga mkono Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa pamoja na yule mbunge wa zamani wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ambaye pia ni katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Na kufuatia huo mkutano ambao ulifanyika jana huko Nairobi, wakazi wa kaunti hii ya Nyeri na eneo la Mlima Kenya kwa jumla pia wametoa hisia zao, wengi wakikashifu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku wengine wakiunga mkono zile semi zake hapo jana. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi yao ambao wamefika hapa, watueleze tu wao wanahisi vipi hasa baada ya Uhuru Kenyatta kusema kwamba yeye alikuwa na nia ya kustaafu kwa siasani, lakini kufuatia yale matukio ambayo yamekuwa yakifanyika inamlazimu kurejea siasani. Tuanze na wewe ndugu, tueleze jina lako, unasemaje kuhusu huo mkutano ambao ulifanyika jana na zile semi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta?
Kwa majina naitwa Kehara Jao, mimi ni mkazi wa Nyeri na mimi ni mwanachama na delegate wa chama cha Jubilee. Jana tumeamka na tukashtuka kusikia rais mstaafu ambaye pia alikuwa kiongozi wa Jubilee mwenye alitumuliwa Uhuru Kenyatta ati ameita delegates. Na sisi delegates kama hapa Nyeri tumebaki hapa, sisi hatukwenda. Wenye walibebwa, sababu ni kubebwa walibebwa, sio delegate, ni watu wenye walikuwa wanalipwa. Kwa hivyo tukitaka kumwambia Uhuru Kenyatta aende nyumbani astaafu vizuri kama Mwai Kibaki, sababu ataendelea kujiaibisha. Sisi kama Jubilee na kama delegate hapa, sisi tunamuunga mkono Kanini Kega na Sabina Chege, sababu kuna party structures. Tumeona tukitumia ujumbe mfupi na namba fulani hapa ati tunaitwa mkutano Nairobi, tukasema hatuwezi enda sababu sisi tunagoja mwelekeo wenye Kanini Kega na Sabina Chege watatupatia. Uhuru Kenyatta sasa ni rais mstaafu, tunamheshimu na alikuwa kiongozi wa chama cha Jubilee mpaka ile time National Executive Council walimtoa nje. Jeremiah Kioni alitimuliwa. Kwa hivyo hawa ni watu wenye sio wanachama wa Jubilee, na vyenye wanasema kama jana haikuwa NDC, hiyo ilikuwa mkutano yao ya kisiasa. Tunagoja NDC yenye Kanini Kega na Sabina Chege watatualika.
Kwa hivyo nyinyi hamtambui Uhuru Kenyatta?
Hatumtambui tena sababu sasa yeye alikuwa rais na ni mstaafu. Sheria inasema miezi 6 baada ya kustaafu aache siasa, na sasa sababu amekataa hiyo, anakiuka katiba.
Okay, shukran sana. Karibia hapa ndugu, tusikize maoni yako. Mwenzako amesema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta awachane na mambo ya siasa kabisa, akae nyumbani atulie, awache chama kielekezwe na wengine. Unasemaje wewe?
Vile naweza mwambia hata rafiki yangu huyu alikuwa hapa mbeleni, kwa majina mimi naitwa Wachira. Vile naweza mwambia ajue Mount Kenya saa hii hatuna chama yoyote. Na hii chama tukiachilia hawa kina Kanini Kega na tuachilie hawa Sabina Chege, sio watu wanaweza ongoza nini, sio watu wanaweza ongoza Mount Kenya. Kwa hivyo Uhuru akae pale atengeneze chama chetu ya Mount Kenya, kwa sababu ukiangalia saa hii hatuna chama yoyote kwa Mount Kenya. Na sisi watu wa Mount Kenya tutakuja kuumia kwa sababu kama Rigathi Riggy G akiwekwa nje kama vile tuliona Ruto akiwekwa nje na Uhuru, sisi watu wa Mount Kenya tumeumia. Kwa hivyo ningeomba Uhuru akae kwa hiyo kiti, aangalie watu wale wanaweza ongoza, aachie mtu yule anaweza ongoza Jubilee, lakini asiache kama imetoka Mount Kenya. Akiachia hawa watu wataitoa Mount Kenya na itaenda na UDA. Na vile hatutaki ni chama moja. Kwa sababu nikiangalia vizuri mimi nilikuwa wa UDA, lakini nikiangalia vizuri UDA inataka kumaliza chama yote iwe chama moja kama ile ilikuwa mbeleni ya KANU. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya tufikirie mara mbili. Hii chama yetu tusiachilie hii ya Jubilee. Tukiachilia hii chama ya Jubilee, watu wa Mount Kenya tutakuja kulia.
Lakini unasemaje kuwa hakuna chama na wale wafuasi wa huku wengi ni wa chama cha UDA, hadi naibu rais Rigathi Gachagua ni mwanachama kule?
Wewe ni mwanachama kama mimi, hana cheo. Hana cheo, Rigathi hana cheo huko. Iko na wenyewe, iko na Ruto, iko na hawa wengine akina Muthama. Yeye ako na cheo gani hapo? Hana. Yeye ni mwanachama tu kama mimi, ako na certificate tu kama mimi. Sio ati yeye ni. Yeye ako tu na certificate kama mimi. Kwa hivyo atuangalilie sana, hata yeye Riggy G atuangalilie sana chama ya Mount Kenya isiende. Kwa sababu tutakuja kutolewa kwa dirisha na sisi watu wa Mount Kenya tutaumia. Asante sana.
Okay, shukran sana. Tuzungumze na wewe ulikuwa kidogo, tuanze na wewe.
Unasemaje kuhusu zile semi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Songea hapa, karibia hapa.
Kwa majina naitwa Samuel Oderito na mimi naishi hapa Nyeri. Kusema kweli ni anti Uhuru Kenyatta ndiye mwenye chama ya Jubilee na ndiye party leader. Kwa hivyo yeye anaweza retire watu wakikubali aende. Juu chama yenyewe ni ya Wakenya, na Wakenya wakiamua anataka kubadilisha leadership wamuondoe ni sawa, lakini huwezi ukakaa chini na wewe ni member, uko na membership ya chama ya Jubilee unasema tutaondoa mtu fulani na hakuna watu wamekaa chini kuongea juu ya mambo hiyo. Na tuseme ukweli, kama jana tulisikia Uhuru Kenyatta akisema yeye alikuwa anaamua kwenda nyumbani na achane na siasa na achane na chama, awachie wengine. Lakini sisi wananchi kama wana Jubilee tukasema akae huko, kwa sababu tuliangalia kwa dalili tukaona Mount Kenya Region hakuna mtu anaweza ogosa wananchi wa Mount Kenya Region. Tuko na deputy president yes, lakini ile njia deputy president alipitia hakupata blessing za mwenye aliondoka. Na ni vizuri sana kuheshimu wengine ndio wewe kesho uheshimiwe. Vile sasa alipitia hiyo njia, tukaona sasa hatuna imani na deputy president na hatuna imani kusema ukweli, juu mwenyewe ni kama hajui chenye kinaendelea kwa chama chao cha UDA. Sababu ukiangalia mtu kama nani Mudavadi hakumaliza chama chake. Na Mudavadi ukiangalia yeye mwenyewe ndiye anaonekana sana kuliko vyenye Rigathi anaonekana. Rigathi ile kazi alipatiwa tu ya kujimaliza na kumaliza chama ya Jubilee. Na sasa tunaona ya kwamba tunafaa Uhuru Muigai Kenyatta kuna mwenye atatuachia na blessings zake. Kwa hivyo kama sisi tumeamua akae hapo, akae hapo. Na kuna kitu kingine watu wanasema ati aende retire. Wakati wa referendum, wakati wa Kibaki na Wachugwa na Mandizi, Moi hakwenda, alipiga siasa ya katiba. Alikuwa wakati huo alikuwa anauza uji.
Okay, shukran sana. Karibia hapa mzee, tumalize haya mazungumzo na wewe. Unahisi vipi kuhusiana na ule mkutano ambao ulifanyika jana wa Jubilee na zile siasa ambazo zinaendelea pale, migogoro mingi sana katika kile chama cha Jubilee? Anza na jina lako.
Kwa jina yangu ni Jackson Maigwa kutoka mkoa wa Kati, na kwangu mimi maoni yangu ni kwamba Uhuru Kenyatta astahili kuendelea na kutuongoza. Tuko nyuma yake, tunampenda na vile fikira zake ako nazo tunajua kwa ukweli ni za kutuhusu maono yetu na mahitaji yetu. Hii pande nyingine tunaona ni nyumba, tunataka tubomoe nyumba yetu tuingie nyumba ambaye sisi hata hatujui misingi yake. Na vile tunasema hata kama una support serikali, kusupport serikali sio kusema ubomoe kwako uingie kwa nyumba ingine. Kwa hivyo mambo ya Uhuru Kenyatta aendelee hivyo, ajue tuko nyuma yake, macho yetu iko, tunafungua macho vizuri sana, tunaona, na wale wanaongoza nchi hii wajue support yetu, wasichukue kwa msaha. Hii support tumewapea, tutawapea, lakini wajue tu sisi tuko na nyumba yetu na tunailinda. Kwa hivyo tuko pamoja na Uhuru Kenyatta, tuko nyuma yake, maono yake tunaunga mkono, na asiwe na wasiwasi. Wale wako nyuma wake, the silent majority are behind him. Thank you so much.
Shukran sana mzee. Kwa kifupi sana ndugu, unasemaje kuhusu zile siasa ambazo zinaendelea pale Jubilee?
Hiyo siasa ya Jubilee inafaa sasa kulingana na katiba vile ya Jubilee na ya kisheria ya serikali, inafaa Uhuru aende nyumbani, sababu muda yake imeyoyoma na sheria inasema akifikisha miezi 6 anaenda nyumbani. Lakini jana mimi nilishangaa, hata wewe ulishangaa. Mkutano ulikuwa wa matusi, viongozi wanatusi kiongozi yule ako kwa kiti hiyo, na wengine ni viongozi ambao tunatarajia kuchagua ili watuongoze. Watatuongoza kwa matusi hayo kweli? Hiyo haikukuwa mkutano na haikukuwa, hata kama ingekuwa hawa watu wangekuwa wastahili wastakiwe ili wasije wakatusi deputy president, wanatusi president, hata matusi ambayo huwezi ukasema, na ni vibaya kwa viongozi na ni wazee ambao wanastahili ku advise watu. Hiyo sio mzuri. Kwa hivyo Uhuru hakukuwa na mkutano tena. Hiyo mkutano ilikuwa ya Jubilee. Kwani Raila ni wa Jubilee? Kwani Wajackoyah ni wa Jubilee? Kwani Martha Karua ni wa Jubilee? Kwani Wamalwa ni wa Jubilee? Kwani Kalonzo ni wa Jubilee? Hiyo kanini sasa? Ilikuwa mkutano ya siasa. Kwa hivyo mkutano ni ya Kanini Kega na Sabina, sababu hao ndio Jubilee sasa.
Hawa wengine ni watu tu walikuwa wanaokotwa ili Jubilee ipate watu, sababu ilizoroteka kitambo. Haina watu Jubilee. Wacha iende nyumbani kabisa.
Sawa. Sawa sawa, okay, shukran sana. Bila shaka Hadia, umesikiza tu semi za baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyeri, wengine wakiunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, wengine pia wakikashifu zile semi zake na ule mkutano ambao alifanya jana. Lakini hizi ni taarifa ambazo sisi tutazidi kuzungumza, kufuatilia na kuzungumza pia na baadhi ya viongozi kutoka eneo hili tupate kusikiza nao wanasemaje kuhusu huo mkutano.